Kuweka mabango katika sehemu mbalimbali za Dar es Salaam, mabango hayo yakionyesha watani wao kuwafunga bao 5-1. Mashtaka yamekuja juu na watu wamekuja juu sana na vyombo vya sheria na kufata sheria. Hii ni haki kuweka mabango kama vile? Je, wengine wanasema logo yetu pale imetumika kama biashara. Je, vipi kuhusu malipo na fidia zetu pale? Lakini akatokea mwanasheria na kwambia hayo sio madai. Tupo na Lauzinho hapa, atatufafanulia kuhusu haya masuala yote ambayo nimeweza kukuambia hapo awali. Lauzinho, mambo yamekuja juu kweli kweli, baada ya Yanga kuweka mabango yao sehemu mbalimbali jijini hapa Dar es Salaam. Wewe unaliona vipi hili swala? Wako sahihi wanaotaji walipwe fidia au kuna namna wanabidi wafate ili mradi waweze kupata stahiki zao?
Kwanza nikija kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Yanga kwa wao wajiona wako sahihi kwa kuweka yale mabango kutokana ni kitu ambacho long time hakijatokea, na kwa sababu ule ushamba umeuingia mwingi umejaa, wana haki ya kufanya vile kwa sababu wao walichukua 5, wakachukua 6, walichukua 4-1, walifungwa sana goli hizo na Simba. Lakini Simba hakukatu kuweka bango lolote kwa sababu ni vitu vya kawaida. Lakini kwa wao kwa ushamba ule wana haki ya kufanya vile. Lakini nikija kwa upande mmoja wa siko mbobezi sana wa sheria, ila kwa namna moja au nyingine, ikiwa umetumia kitu chochote au brand yoyote pasi na makubaliano ya klabu husika au sehemu husika wa klabu hiyo, kwamba unatakiwa umlipe fidia yule ambaye umetumia branding yake. Ukiangalia Simba ni branding kubwa, Simba ni timu, yani tuseme ni dude kubwa ambalo Afrika linafahamika na ni timu ambayo branding yake ni kubwa. For example hapa juzi tumeona wamepewa tuzo kubwa ya mashabiki bora, timu wa Simba Sports Club. Kwa nini haikupewa timu nyingine? Kwa sababu Simba ni brand yake ni kubwa na mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wana upendo na wana moyo na hari na kuisupport timu yao. Kwa hiyo inapotokea jambo sawa, mmempiga mtani, ni mtani wenu, mmempiga 5-0, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi mngeleka lile bango, ile hata ile logo mngeizidia mkaiwekea kitu chochote, alafu mkaziweka zile 5. Mmeweka vile ili itambulike kwamba hata mtu mgeni akija kwamba aone Simba Sports Club imepigwa goli 5. Lakini sawa, imepigwa 5 vipi? Kwamba umeweka ile logo, alafu ulichokitumia kwenye ile logo ni bango la biashara, si bango tu umeliweka labda chumbani kwako au umebandika stika nje kwako, umeliweka kwenye sehemu ambao public, ni sehemu ambayo watu wanapita, ni sehemu ambayo mabango yanatumika kwa biashara na ni kodi ambayo unalipa. Ikiwa wewe unalipa kodi kutokana na lile bango lako, inapaswa yule ambao ulemweka na kumdhalilisha pale umlipe fidia yake, kwa sababu ni Simba ni branding kubwa inatumika katika nini, ile logo ya nani, ya hiyo uleiweka katika ile bango lako. Kwa hiyo mimi kinamna moja au nyingine, mimi naona Simba wako na haki kudai hiyo haki yao ya kulipa kutokana na logo yao, branding yao kuchafuliwa namna ile na kutumika.
Watu wanasema habari zimefika hadi Kafu kwamba watu wamepigwa 5 huko, habari zimefikishwa. Je, hilo unaliongelea vipi?
So Kafu. Arsenal kachukua chuma 8, sisi tuko vijijini huko Mbwinde tunajua. Wao wasema Kafu. Yaani mtandao sasa hivi uko everywhere. Kwa hiyo si kitu cha ajabu. Kafu wajue wasijue, wao wamekula 6, Kafu hakujua kipindi hicho. Wao walivyokula 4-1 Kafu hakujua kipindi hicho. Walivyokula goli 5 Kafu hakuwepo, au Kafu imeanzishwa juzi. Kafu silikuwepo miaka mingi. Kwa hiyo kama yao yamefika yamejulika, na yao pia yalifika yakajulika kipindi hicho enzi hizo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kutokana na tasnia hii ya mpira, na hivyo vitu ni so Simba tukufunga goli 5. Hata Liverpool alishachukua 6 nzuri, sijui 7 zile. Nani Arsenal alishachukua ngapi? 8. Man U alishachukua 6. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Na yeye pia Yanga alishachukua 6, tena 6 bila. Alafu akaja akachukua 5 bila. Yeye kapiga 5-1 tu kaeka kwenye mabango, ni kawaida. Lakini kwa kisheria Simba wapate tu sheria yao, waangalie utaratibu wao, waweze kulipwa fidia na ile kampuni, si Yanga. Niliweke wazi. Si Yanga ambao watawalipa. Yanga wao si wamepeleka ile nini proposal kwa kampuni fulani, ekeni bango. Ile kampuni sasa ndio ingetakiwa ijiongeze kwamba Simba hatujakubaliana naye, hatupaswi kumweka hivi. Sasa yeye Simba atadili na ile kampuni au Tido sijui yaitwaje hiyo, watadili nayo kwamba huyu bana Katuweka sisi na kutudhalilisha hivi, maana kudhalilishwa kule goli 5-1, lakini sisi tunaona kawaida mtani kafunga goli 5 sawa, is up to wao, lakini kwa kile kitendo cha kumweka bango pasi na yeye logo yake kutumika, ile ni jambo ambalo alistahiki. Kwa hiyo sasa kwa yeye Simba ana haki ya kudai fidia zake.
Mwanasheria anakuambia sio madai. Hayo sio madai husika.
Nini? Sio madai husika ni nini?
Wanakwambia sio Simba wanabidi waje pale mezani, wanabidi ni watu wengine. Sasa watu wakanajiuliza logo pale ipo ya Simba lakini ipo na GSM, iweje sasa? Wanakataa kwamba sio madai, ndo kipengele kimekuwa kikubwa. Lakini mwisho wa siku tukaja kuambia bwana fidia yake ile milioni 100 kwamba watapelekewa. Hili jibu unaonekana kama jibu fulani hivi la dharau, watu hawajalipenda, limezua mgogoro mkubwa sana ikiwemo katika mitandao ya kijamii. Wewe unalizungumzia vipi hili swala? Yanga wanakuwa kama hawaeleweki, wanakuwa upande huku, mara muda mwingine wanakataa, muda mwingine wanakubali. Hii iko vipi kwako?
Hivi ngoja nikueleweshe. Kwa hiyo pale logo iliyotumika ni ya nini? Ya Mtibwa au ni Geita Gold? Ile fungwa 5, si Simba Sports Club. Alafu wao wakisema kwamba kuna dai kwamba GSM imewekwa pale. Kwani alipeleka lile proposal na lile tangazo Young Africa, mdhamini wao ni nani? Mdhamini wao si nani? Mfadhili wao si nani? GSM. Si ndio anayedhamini hiyo Young Africa? Kwa hiyo yeye akiwekwa yule GSM si kwamba yupo ndo alipeleka lile tangazo. Kwa hiyo sasa kama kapengeka tangazo yeye hawezi kuhusika kwa jambo hilo kwamba yeye alipe fidia na nini. Anayehusika ni yeye Simba Sports Club pale. Sababu hakuna logo, sikuona logo kama Amo ipo ya nini, naye pia atadai madai yake. Lakini kama logo iliko pale ni Simba Sports Club. Unavyojua Simba Sports Club is a big brand. Unapoweka logo yako kwenye jezi ya Simba Sports Club ni sawa sawa umeitangaza na nini. Ndio maana unakuta watu wengine anaweza akavaa jezi ya Simba na kuchomoa ile embeti. Kwa sababu gani? Kaichomoa embeti kutokana na ile ni tangazo, alafu ile ni kampuni ya kubeti. Unapoiweka hapo, kama wewe una jina kubwa au ni msanii, ni sawa sawa unaitangaza pasi na malipo yoyote. Kwa hiyo wewe una haki ya kuiziba na yule embeti ana haki ya kukudai wewe kwamba wewe kwa nini umeiziba, kwa sababu wewe ni big brand, hamjakubaliana. Wewe unapotumia chanzo cha kuweka ile logo ya Simba ni sawa sawa kwamba sawa umefunga goli 5, lakini ungeweka hata madhumuni kwamba ile mechi tu imeonekana ni wachezaji ile nini jezi ingejulikana ni Simba, ukatoa ile logo tu ukaweka ile 5-1. Umeona? Lakini kwa kitendo cha kuweka ile logo ni kwamba umeikosea kwanza, kukosea adabu Simba la kwanza. La pili, mnatakiwa mumlipe tu hiyo fine tu Simba Sports Club.
Na swala lingine ambalo linazungumzwa sana nimeona mitandaoni kwamba Moses Phiri wakala wake amekuja juu sana, anasema kuna bonasi mchezaji wake hajapata. Kuna vitu vingi hatimiziwi ikiwemo hata mkataba wake unashindwa kufatwa vile ulivyosainiwa. Kuna ukweli wowote katika hili swala? Na inasadikika anaweza akatimkia kwa majirani, kwa watani zake. Unalizungumziaje hili swala?
Kwenye mpira yote inawezekana, kwa sababu wakala ndo ni mtu ambaye alishikia hatima ya mchezaji wake, na ikiwa hiyo vitu hivyo vipo kweli, anaweza kutumikia kwenda Young Africa, lakini sidhani, kwa sababu Simba hawezi kumwacha mchezaji mzuri kama Moses Phiri, na hayo majambo kama yalikuwepo hapo kipindi cha nyuma, na imani watakuwa viongozi wameweka sawa, ili mradi tu jina la Moses Phiri afanyaje aweze kubakia. Lakini ni kweli Yanga wanamtamani na wanamtaka, na kweli wanampelekea ofa na kumshawishi huyo mdhamini wake au wakala wake ili aweze kufanyaje kukubali ofa yao kwenda Young Africa. Lakini Moses Phiri pia ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji ambaye ana akili na anaangalia sehemu gani ina mafanikio. Kwa hiyo yeye Moses Phiri anaipenda Simba na imani ataendelea kubaki Simba Sports Club, kwa sababu kuna kuja kocha mwingine anaweza ikawa pia ni chaguo la kwanza kwake yeye, anaweza pia kaanza akacheza.
Lakini mkataba hujafuatwa kwa muda mrefu. Moja kati ya kipengele ambacho nasikia wachezaji wageni wakija wanasema lazima aanze first 11, ikiwemo hayupo katika majeruhi au hamna sababu yote ambayo inamfanya aweze kukaa nje. Sasa tukiangalia katika mechi za toka Robertinho alivyoondoka, alivyokuwepo na alivyoondoka, hatujawahi kumuona Moses Phiri ambaye yule ambaye alikuwa anaongoza goli 10 mechi 6, sio yule ambaye tulikuwa tunamuona. Kwa kipengele hicho watu wamekuwa hao wanaweza akataja kutugeuka baadaye. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana wanasema anaweza akatimkia kwa majirani. Kwa kuzungumza hivi katika hivi vipengele vya mkataba, wewe Lauzinho una kipi cha kusema kwa wachezaji wa kigeni wakija katika kukipiga kandanda hapa Tanzania?
Kwanza hiyo kusema kwamba goli sita nini mechi sita goli 10, hiyo inatokea kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na mpira ni mchezo wa nafasi. Inapotokea nafasi anaweza akafunga hizo goli, naweza pia hizo goli akafunga hata goli 5 mechi moja au akafunga hata goli 10 mechi mbili. Inategemea, au akafunga goli 10 mechi tatu. Inategemea situation ikoje. Kwa hiyo kila siku haziwezi siku zikafanana kwamba alicheza mechi sita kwa goli 10 na akaja msimu ujao akacheza mechi sita kwa goli 10. Hicho ni kitu cha kawaida kwa Moses Phiri kutokana na nafasi yake kipindi hicho ambacho bado mwalimu hakuweza kumaster, kwa sababu kila mwalimu ana mifumo yake na kila mwalimu ana nini the way anavyoweka ile mikakati yake ya mifumo. Kwa hiyo unakuta labda kwa Robertinho hakuweza kumaster ile mfumo wake moja kwa moja kuingia kwenye first 11, ikawa anaingia sabu na ikawa ni super sub na ikawa anashinda. Lakini inaweza akaja kocha mwingine akaingia General Moses Phiri, ikawa ni mfumo wake unaendana na inamhitaji Moses Phiri aanze moja kwa moja, anaweza kuanza. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vya utaalamu na vitu hivyo vitokei kwa wachezaji hawa. Wachezaji wengi wa hata wa nje wa nini wanawekwa mabenchi na wanacheza na anakuja kocha mwingine anakuwa yule ni chaguo la kwanza. Hivyo vitu ni kawaida. Kwa hiyo hivyo vitu vyote mashabiki wasihadaike, ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo tujiandae kumpokea kocha mpya ili tujue kama Moses Phiri anabaki Simba au anatimka.
Na imani akipokewa kocha mpya na kiwango cha General Moses Phiri ni kizuri, ataanza first 11 na moto wake utarudi kama kawaida.
Bwana, haya ni maneno ya Lauzinho. Ameweza kuweka comment yako kuhusu issue ambayo haya mabango ambayo Yanga wameweza kuyabandika hapa jijini Dar es Salaam maeneo mbalimbali, lakini issue ya Moses Phiri kutimka ndani ya wekundu wa Msimbazi bado haiko vizuri sana. Tutakuja kujulishana vizuri, lakini kaa tayari kukujuza, maana usiku wa leo tunategemea kocha kutua, anaweza akatambulishwa kesho kutwa kama alivyoweza kuzungumza msemaji wao Ahmed Ally kwa kupitia channel yake ile ya YouTube ya Simba Sport Tanzania. Bwana, unaweza ukaacha comment yako kwa kitu ambacho tumezungumza hapa. Usisahau kusubscribe na kuacha comment yako. Bwana, asante sana.